Hii ni Washington Bureau ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na jina langu Harrison Kamau. Wiki hii tunaangazia siku maarufu ya Columbus ambayo ilianza kuadhimishwa katika miaka ya 30 ikitambua mtu anayesemekana kugundua Marekani akitokea Italy. Hata hivyo, katika miaka ya karibuni baadhi ya wakazi wa Los Angeles wamekuwa wakisherehekea ikiwa kama siku ya watu wa makabila ya jadi, kama anavyosimulia mwenzangu Mkamiti Kibayasi.
Kevin Nunez ni mmoja wa viongozi kutoka kabila la jadi la Tongva ambalo liliishi kwenye eneo lililopo katika mji wa Los Angeles miaka mingi kabla ya kuwasili kwa Christopher Columbus kwenye fukwe za Marekani akitokea Ulaya. Mwaka 2018 sherehe ya kwanza ya watu wa jadi ilifanyika mjini humo. Nunez aliweka mikakati ya kuenzi kabila lake kwa kutengeneza vifaa maalum vya kuashiria utamaduni wao. Kila wakati sherehe ya watu wa makabila ya jadi, Nunez hubeba vifaa hivyo kwa ajili ya maonyesho mjini Los Angeles.
Visibility, seeing us, know we exist.
Hii ni ishara ya kwanza ya kuonyesha kuwa tupo. Pale watakapotambua uwepo wetu, tunaweza kuwa na mahusiano yatakayopelekea ushirikiano.
Historia ya watu wa kabila la Tongva ilibadilika mwaka 1771 baada ya kubuniwa kwa misheni ya Kihispania ya San Gabriel, ambapo watu wa kabila hilo hapa Marekani walibatizwa na kulazimishwa kufanya kazi bila malipo. Na tangu wakati huo basi bado wanatambuliwa kwa jina walilopewa la Gabrielinos. Art Morales ni kutoka bendi ya San Gabriel of Mission Indians.
They took our language away, our history.
Walitupokonya historia yetu na majina yetu miongoni mwa mambo mengine. Baada ya kubatizwa, hawakutumia tena majina yetu ya kiasili. Tulipoteza sehemu kubwa ya historia yetu. Hatukuruhusiwa tena kutumia lugha zetu. Tulipoteza historia na utamaduni wetu.
Ingawa lugha ya Tongva haitumiki tena, kuna juhudi za kuifufua tena. Los Angeles, ukiwa mji wa Marekani wenye wakazi wengi zaidi kutoka kwenye makabila ya jadi, ulibuni tume maalum ya kushughulikia mahitaji yao kwenye masuala ya nyumba, chakula, elimu pamoja na matatizo kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Morales, ambaye ni mmoja wa viongozi wa tume hiyo, anasema kwamba hawapewi ufadhili wa kutosha, lakini wanashukuru kwa kutambuliwa kwa siku hii muhimu.
I think that it's an amazing.
Ni jambo la kutia moyo kuona kwamba hatusherehekei siku ya Christopher Columbus tena, kwa kuwa historia inaonyesha kuwa hakuwa mtu wa kuaminika sana. Hilo linatoa nafasi kwetu ya kukusanyika na kusherehekea itikadi na tamaduni zetu kama watu wa makabila ya jadi.
Ikiwa kama ishara ya kutotambuliwa siku hii ya Columbus kutokana na utata wake, mamlaka za Los Angeles ziliondoa sanamu ya Christopher Columbus kwenye bustani ya Grand hapo Novemba mwaka 2018. Hata hivyo basi, sherehe za siku ya Columbus zimekuwa zikifanyika kwenye miji mingine ya Marekani na hasa yenye wakazi wengi wa asili ya Italy, ikiwemo New York, ambako bendi za muziki hufanya gwaride kwenye barabara ya 5 kila mwaka. Sikukuu hiyo bado ni maarufu sana, wakati ikiashiria historia muhimu ya Wamarekani wenye asili ya Italy, huku ikivuta pia wanasiasa kama vile gavana wa New York Kathy Hochul. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Asante sana Mkamiti Kibayasi kwa ripoti hiyo. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau.